Muda wote watu wanaweza kuingia uwanjani kaahirishwa. Ndio sawa na Ndondo Cup, ndio sawa ligi yetu hii. Anakuja kuongea kuna watu wanataka kushusha mpira wetu. Yeye ndo anashusha mpira wetu. Mpaka leo huelewi bodi ya ligi. Kila siku anatoka kuongea tu, kila siku. Leo katoka akaongea hivi. Yeye alishaongea Yanga pointi 3 hapati. Susha leo.
Mechi irudiwe.
Subiri basi. Yes, kashaongea Yanga pointi 3 hapati. Viongozi wa Yanga mwasikia ameongea? Hajaongea. Jana katoka tena. Oh, hii timu ina hela, inahitaji busara. Wewe si tulikuambia utuambie tuna hela? Sisi tumekutuma. Wewe msemaji wa Yanga? Viongozi wa Yanga nawaomba hili wasiongee, watuachie sisi wenye timu yetu.
Eh?
Na waomba viongozi wa Yanga hili wasiongee, kwa sababu shirikisho wameweka mtego na kuongea hivi makusudi wawafungie viongozi wetu. Sasa sisi tunawaambia wao wasiongee, wao watafungiwa, watufungie sisi wenye timu yetu. Na sisi ndio tunazungumza, hakuna tena dabi mwaka huu.
Hakuna.
Hakuna tena dabi mwaka huu.
Mimi najiuliza swali moja. Endapo mkakataa dabi, mechi takriban 29 zikawa tayari zimekwisha kuchezeka, 28 zikawa zimekwisha kuchezeka. Sababu ya nyinyi kukataa dabi, ikatokea Simba ndo akiwa juu, alafu mkakataa kucheza dabi, mko tayari Simba akabidhiwe ubingwa?
Hawe juu, hawe Kimanzichana, hawe Mkuranga, sisi tumekuambiaje? Mechi ya dabi tushamaliza.
Kwa hiyo mko tayari kama Simba akiwazidi
Apewe. Na pili, anapopewa lazima hii mechi iliyoahirishwa
icheze?
itolewe majibu yake. Majibu yake maana yake watapoenda tofauti na kanuni, wakifuata busara, si hatuendi, si wanatushusha. Kwani kuna shida gani sisi tukishuka? Sisi tupo tayari kushuka. Kwani kuna shida gani Yanga ikishashuka? Sisi tukishashuka acheze. Kwani kuna shida? Kwani ligi haichezwi bila Yanga Afrika? Sisi tutaenda kupeleka huko. Na pili, ukiona maji yametulia, ujue kuna kina kirefu.
Uone kama amuone kama mkionekana mkishuka daraja mnawakimbia Simba.
Nataka nikuulize swali hapo hapo kwanza, simama. Ukiuliza swali moja simama hapo hapo. Uliwahi kumuona mtu anamkimbia mkewe?
Eh?
Uliwahi kuona kwenye maisha yake mtu anamkimbia mkewe?
Mimi sikuwahi kuona, lakini kama mkifanya hivi
Sasa Simba si wake zetu.
sasa mbona mnamkimbia?
Nisikilize, Simba si wake zetu. Tumewafunga miaka 17, tumewafunga miaka 20, tumewafunga wakubwa naniu mara 4, tumewafunga na dada zao.
Mbona mnakimbia?
Mwaka huu huo. Hii mwaka huu. Hapo tunamkimbiaje? Hadi uliwahi kusikia mtu analikimbia tawi lake? Simba si tawi letu, Simba si akademi yetu, Simba sawasawa na mwembe wa shule. Ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Si mnamkimbia, mnataka kwenda championship.
Tuna sisi na yeye kakimbia nani?
Nyie ndo mnamkimbia.
Nimekuuliza swali, sisi na yeye kamkimbia mwenzake nani?
Nyie ndo mnaonekana mmemkimbia.
Sisi tumefika uwanjani, tumemkimbiaje?
Rudini uwanjani mtamkuta.
Turudi uwanjani kwa kanuni gani?
Mbona sasa mtaki?
Sisi tunataka kanuni. Kama kuna kanuni bodi ya ligi itatutolea au shirikisho, kanuni hapa inaweza kukurudisheni uwanjani, sisi tutarudi.
Mbona mlimfuata? Mbona mlimfuata na basi kwa
Sawa? Sisi tulipata basi siku ya pili yake, bado siku moja yake pambano liendelee.
moja?
Ndio tumeenda Bunju. Wakakimbia.
Ahmed Ally alisema kama mngetaka mechi mngefika saa 10 mngewakuta.
Wakakimbia. Wakikimbia, huyo usimzungumze mtu tokea azaliwe, tokea ongee, hajawahi kunyanyua kwa ligi kuu. Huyo msemaji nani, mpiga porojo. Kuna wasemaji na mpiga porojo hajawahi kunyanyua kombe la ligi na hatonyanyua mpaka anaingia kaburini.
Eh? Hatonyanyua?
Sasa unasikia mtu kombe hawezi kunyanyua mbana pua.
Siri hapa hivi.
Hey! Kombe hawezi kunyanyua mbana pua.
Na hili la msimu huu, hili la msimu huu.
Repi. Wafate kanuni utamuona yupo. Wafate kanuni sio busara. Waone wapi panapovuja.
Kwani Simba wameomba busara?
Sasa bila kukimbia, nataka nikuambie bila kukimbia, ile mechi imechezwa saizi haina timu ya Simba.
Au Simba wanatengeneza ule ubaya ubwela.
Laiti wasingekimbia, ile mechi imechezwa saizi isingekuwa timu ya Simba. Tulikuwa tunaenda kufanya tsunami, na ndio maana wamechungulia, wameona. Kabla bado siku mbili ya mechi nilikuambia tunaenda kama wataingiza timu tunaenda kuvunja timu. Sisi Yanga Afrika tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Naongea hivyo Kwa kujinafasi, kwa kusito kuogopa kitu chochote, kwa sababu sisi tunaongea tuna vigezo. Mtu wa Simba hawezi kuja kuongea hivyo. Vigezo vyenyewe nataka nikwambie. Mwindi Baikoko. Mwindi Baikoko yupo Simba kati ya hela. Simba inachukua mara 4. Sisi tunamwadhibu Simba. Sisi tunamwadhibu Simba ligi kuu.
Hakuna anayepinga.
Kuna mtu anapinga ligi kuu? Tunamwadhibu Simba. Yanga ina hela, Simba anakufa afi. Sisi inamwenyiza hela nakutajia. Ina Mwinyi hela, ina Mkomola, ina Manka, golini Kambwili, na tunaenda kuwaua. Au kumbuki, na tunaenda kuwaua. Golini yupo Beno Kakolanya. Sawa. Beno Kakolanya baada ya kuwafunga wakamtaka sana kukumbusha. Baada ya kuwafunga wakamtaka Beno Kakolanya na ajibu. Unakumbuka hiyo? Ajibu kwenda kule tayari kwenye mpira inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Beno naye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sisi Simba sawa sawa na wake zetu, wakiwa wanaumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Wanachokizungumza wao ni kama ile kauli yao ndio inazidi kuwatafuna, na mnaogopa ile kauli ya ubaya ubwela.
Yepi?
Tangu ameanza msimu mpaka hivi sasa kauli bado haijabadilika.
Mtu ubaya bora anakimbia bana.
Ule ubaya ubwela ndio unazidi kuwatafuna.
Hiyo mzuri sana. Ubaya ubwela kashapigwa na Yanga mara mbili, hiyo kauli ipo. Unalikubali wala? Ngao ya jamii ipo ubaya ubwela, wamechukua chuma moja.
Wakajifunga wale wanachokidai wamejifunga.
Ngao ya jamii hawajajifunga.
Kwenye ligi ndio walijifunga.
Kwenye ligi Simba wameona sisi tunachelewa kuwafunga, wamejiweka wenyewe. Na Simba kama hajajiweka mwenyewe asikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe.
Shika aweke mwenyewe.
Manake Simba kama hajajiweka hasikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe ndipo anaposikia raha.
Na ile kauli ya kuzungumza ya kwamba mkae niamalize kwa sababu nyie wote ni wakubwa kwenye soka la Tanzania.
Kwenye kanuni na kurudia tena, kwenye kanuni hakuna mkubwa hata mtoto.
Yeye ametaka
Sisi hatutaki busara sisi. Kila mara nakwambia sisi hatuna busara.
ndio maana akarejea kwenye ile play fair.
Wewe unaambia busara hiyo, kwani unaenda kwa kikao cha harusi sisi useme busara?
Jela jela.
Busara kikao cha harusi, ukifika mahakamani hakuna busara.
Kwani mmeshaenda mahakamani tena?
Sasa kwani shirikisho si kama mahakama? Sisi tunacheza huku, wao kama watu wamekosa sisi ndio wanahukumu. Si ndio?
Sasa
Sawa. Sasa usubiri kwanza. Kwenye hukumu kuna busara. Busara inatokea wapi? Simba na Zamaleki. Sawa, 2003. Simba alizuiliwa kuingia uwanjani. Mechi ilivunjika.
Mbona mchezo?
Ilichezwa kuchezwa? Hii kwa nini haijachezwa? Tunakuja wa Angola walikuja hapa mwaka huu huu, mechi na Simba hawajafanya warm up. Mechi ilivunjika. Hawajafanya mazoezi bado siku moja mechi. Mechi ilivunjika. Hii kwa nini ivunjike? Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kufanya hedi tukae tufanye busara, eti mtu kakutana na shoga yake tuvunje mechi afu mechi ikavunjika, hapo sisi tukafanye busara. Hiyo hakuna. Nimekwambia tena, kiongozi wa Yanga yoyote, kiongozi wa Yanga yoyote atosema anaenda kukaa busara, atapeleka timu yake.
akapeleka Simba hiyo Yanga Afrika.
Timu yake ataenda kuitafuta timu yake atapeleka, sio Yanga Afrika.
Kwani Yanga Afrika ni nani?
Yanga Afrika ni timu ya wanachama. Na kama umesikia kauli ya wenye timu, kauli ya wenye timu, wenye vitu wa matawi washatoa.
Wazee wa Dodoma.
Kwa hiyo kauli wakishatoa hakuna mtu mwingine kuja kupinga, kwa sababu huyo rais wa Yanga kachaguliwa na wanachama. Na ndio maana sisi tunataka wao, si ndio wataalamu wa kuwafungia watu, watufungie sisi wanachama wa Yanga wote.
Wote.
Na sisi vili sisi tumeweka wazi, sisi tupo tayari tukacheze daraja la kwanza.
Tayari.
Sasa wanachopagawa nini? Yanga tupo tayari tukacheze daraja la kwanza. Kama sisi tuna makosa sisi tushushwe.
Hamuogopi?
Tunaogopa nini?
Wapanda muda mchache.
Kusudi tushushwe, kanuni zifuatwe. Usikae mwenyekiti wa bodi ya ligi unakuja mbele za watu, media zimekuzunguka, unasema eti mpira inabidi ufuatwe busara. Sisi hatujawachagua viongozi wakaenda kufuata busara. Sisi tumechagua viongozi wakafuate kanuni na sheria.
Unamwambia nini labda kiongozi na rais wa TFF pamoja na management yake nzima ya bodi ya ligi?
Sisi kujiangalia, bodi ya ligi mpaka leo washaongea karibuni mara 10, hakuna hata kitu kimoja walichoongea watu kilichoingia kichwani.
Sijui ushaelewa. Na pili, kuna kitu cha ndani kiongee. Huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi si tunajua ndani ya Tanzania ni kiongozi anachaguliwa kutoka kwenye kilabu kimoja hapo ndani ya ligi kuu. Je, huyu mwenyekiti wa bodi ya ligi katoka kwenye klabu gani mpaka sasa hivi?
Alikuwa kocha na kweli.
Kwa sababu Costi kashamwagwa, anakuwaje mwenyekiti wa bodi ya ligi? Kwa hiyo maana yake tunaongozwa na magumashi. Costi hayupo, sio mwenyekiti yule, kashaachwa. Sasa hapa anaendeleaje mwenyekiti wa bodi ya ligi? Hii hawa Tanzania mjui.
Na neno lako labda la mwisho kwa uongozi wa klabu ya Yanga Africa?
Wajitafakari, ushirikisho wajitafakari. Uongozi wa Yanga Afrika kama nilivyoongea jana ndani ya makao makuu. Kwa sababu jana niliongea ndani ya makao makuu ya Yanga Afrika, nikamwambia Hersi, ukikubali kupeleka timu Yanga Afrika imekushinda. Na hii naongea tena, na yeye anajua, tushamwambia hakipeleka sisi na wewe baba Jeni bye bye. Sisi hatuna rafiki wa kudumu kama jeshi la Marekani. Sisi kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Yaani nyinyi mashabiki wa Yanga mnasema,
Hatuna rafiki wa kudumu. Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Gulamali. Watu wengi wamekuja hawajajua wake mpira wamependa siku mbili hizi. Gulamali alikuwa anatoa hela kila kitu. Sisi tukakubali tuwe maskini. Alivyozingua tukamtimua.
na nyinyi sasa hivi mnamwambiaje engineer?
Kama atakubali itendeke busara, sio kanuni. Kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Shukrani sana.
Asante.